Mtazamaji wa Times Digital, tuko katika moja ya gari linalofanya safari zake kupitia kituo hiki cha Kawe kuelekea kule Mbezi, na hawa ni baadhi ya abiria waliopo katika gari hili. Tunazungumza nao juu ya changamoto ya stendi hii ya Kawe kutokana na wakati wa mvua kunakuwa kuna matope mengi na mashimo mengi sana. Wao kama wananchi wanaathirikaje sasa na stendi hii? Habari yako kaka?
Nzuri tu.
Unaitwa kaka nani?
Mimi naitwa Omari Toziri Lweno.
Bwana Omari, unazungumza na Times Digital. Tupo hapa kwa ajili ya kuangalia changamoto ya stendi hii. Wewe kama mwananchi unaotumia stendi hii unaathirikaje hasa kipindi cha mvua panapokuwa pamenyesha mvua?
Madhara ni makubwa, madhara ya kiafya, madhara ya kimazingira tu, ikiwa pamoja na vyombo vyetu tunavyovitumia hivi vinashindwa kutoa huduma vizuri. Sisi wenyewe tunakanyaga huu uchafu. Kama unaona kuna kina mama wanafanya biashara ya chakula hapa, kwa kweli ni hatari. Yeah.
Kama mwananchi, wito wako ni upi sasa kwa viongozi? Bila shaka hili eneo lina viongozi ambao wanalisimamia.
Serikali nafikiri inaona. Serikali inaona, kwa hiyo wajitahidi. Nafikiri kutakuwa na uongozi ambao wanaona swala hili, na magari haya tunaamini wana michango fulani wanayotoa katika kuhudumia hiki kituo. Basi wajitahidi hizo pesa zinazopatikana warekebishe kituo ili iwe katika mazingira mazuri kwa watumiaji wote, sisi abiria, vyombo vya usafiri pamoja na wafanyabiashara wapo. Ndio.
Sawa, nashukuru Bwana Omari.
Omari Toziri Lweno.
Nashukuru sana Bwana Omari. Dada, habari yako?
Safi, habari.
Salama. Unaitwa dada nani?
Naitwa Happiness Renatus.
Dada Happiness. Wewe ni miongoni mwa wananchi mnaotumia kituo hiki cha Kawe, ambapo panaponyesha mvua bila shaka pana changamoto kubwa ya tope, lakini pia sasa hivi kuna mashimo mengi tu katika kituo hiki. Unaathirikaje na changamoto hii?
Tena mimi sio miongoni wa abiria, ila mimi ni kondakta wa magari humo.
Wewe ni conductor. Haya, tueleze vizuri.
Yaani changamoto ya kwanza, mvua inaponyesha panakuwa hapafai kabisa. Kinachosikitisha, tunapoingiza magari humo tunatoa ile 500, wanasema ni 500 ya kitengo. Hasa hatujui hiyo 500 inaenda wapi. Sijui inaenda kwa watu maalumu wanaojulikana, wanaojijua wenyewe hatujui. Kwa kweli mvua inaponyesha panakuwa hapafai, hata abiria wenyewe wanashindwa kupanda vizuri magari. Sisi wenyewe tunashindwa kufanya kazi vizuri kwa ajili ya barabara kutokana na barabara ilivyokuwa mbovu.
Sasa wewe ukiwa kama mwananchi pia na mtumiaji wa kituo hiki, wito wako ni upi sasa?
Mi wito wangu kwa kweli, kama viongozi wapo nchi yetu na viongozi wajitahidi kutengenezea barabara, tufanye katika mazingira salama. Nao wanaochukua hiyo 500 500, maana kila gari inapopita hapa inatoa 500, ukienda na kurudi 500, ukienda na kurudi 500. Na hapo mlangoni kuna tiketi zinatolewa kwa kila gari na shilingi 1000. Na hapa kila unapopakia gari unatoa shilingi 500. Kwa hiyo hao wanaotumia hizo, wanaochukua hizo hela watutengenezee basi nani barabara, tufanye katika mazingira salama. Ndio wito wangu kwa kweli, watusaidie.
Asante sana, asema ndio wito wake. Basi ule ushuru unaotozwa hapa watengenezewe barabara na hii stendi. Na hii ni moja ya tiketi ambayo ushuru ni ya kukatisha ushuru katika eneo hili la stendi hii ya Kawe. Moja ya tiketi ambayo dereva amekatiwa akitoa ushuru wake ili kuweza kupata huduma kwenye stendi hii ya Kawe. Sasa wananchi, watumiaji na madereva pia wanasema kwamba basi ushuru huu unaokusanywa stendi itengenezwe, at least panaponyesha mvua wananchi wasichafuke na matope, lakini pia mashimo haya yaondoke na magari yao yawe salama, kwa sababu wakati mwingine wanalazimika, wanagombana na mabosi zao kutokana na kuvunjika ama kuharibika kwa magari kutokana na mashimo yaliyopo katika kituo hiki cha Kawe. Habari yako?
Safi, habari zako kaka?
Salama kabisa.
Mambo yanaendaje?
Safi. Changamoto inatajwa kwamba kuna ushuru unatozwa hapa, lakini hamna uboreshaji wa stendi katika eneo hili.
Ndio.
Unazungumziaje mheshimiwa?
Hilo ni kweli. Hapa kuna magari zaidi ya magari 300 au magari 400 yanayofanya kazi kwenye kituo hiki. Na kila gari moja huwa inatoa shilingi 1000. Lakini cha ajabu, hii stand kila siku ya Mungu inachimbika. Lakini tunavyokuja kutaka ukweli juu ya utengenezaji wa stendi, kila mtu anarusha mpira. Mwingine anakuambia kazi ya manispaa, mwingine sijui kazi ya NSSF. Yaani mwenye ukweli hatumjui ni nani anayepaswa kutengeneza hii stendi. Lakini tunachokifanya sisi tunakaa tunajadiliana kama madereva na makondakta wetu, itafikia hatua hapa kama hatutapigwa na polisi kutakuwa jambo jingine, kwa sababu hatutakubali kutoa hela ikiwa stendi ikiwa na hali hii.
Okay. Sawa sawa.
Hii stendi mbovu.
Ndio. Lakini mlishajaribu kuzungumza na wahusika kuangalia kabla hamjafikia hatua hiyo?
Wahusika wenyewe tuwaone, tunamwona mtu anayekusanya ushuru, tunaongea na nani? Mwenye ushuru ukimuuliza atakwambia mimi kazi yangu kukusanya ushuru, sio husiki na matengenezo ya stendi. Kwa hiyo ndicho kinachotokea.
Sawa, unaitwa bwana nani?
Unaitwa Fakii Beda.
Unafanya safari zako wapi?
Nafanya safari zangu Kawe Bunju, na mimi mwenyewe ni mkazi wa Kawe hapa.
Jina naitwa Raia Nasoro, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mzimuni, kata ya Kawe. Ni kweli kwenye mtaa wangu kuna eneo linalotarajia kuwa stendi, lakini mpaka sasa hivi bado haijawa stendi rasmi. Pale lilipo sio, haijakamilika stendi, sio stendi rasmi. Swala la ushuru linatozwa, wanachukua manispaa, sio serikali ya mtaa. Kwa hiyo sina uwezo wa kumuongelea mkurugenzi, hiyo inakuwa ngazi ya juu, iko nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo kama majibu maswali na majibu haya mimi sina uwezo nayo, isipokuwa kama tunarudi pale pale tulipo, yani swala pale ni labda itakuwa ni kuweka vifusi.
Sawa, lakini
Tunajitahidi tunaweka vifusi, lakini mvua ikinyesha, kwa sababu sio rasmi, lakini ingekuwa sehemu ya rasmi tungeweka vitu vya madhubuti vya kudumu ambavyo vingekuwa vizuri na vya kueleweka. Lakini sasa yani tunachokifanya labda ni kuongeza tu vifusi baada ya muda, mvua pale ikinyesha matope. Kwa kweli hali bado haijakaa sawa. Hata wananchi wakilalamika ni haki kweli, wanalalamika kwa sababu hali haijakaa sawa, ila wananchi hawajui. Wengi wanajua pale tayari ni stendi. Wengi hata wakisema utakuta watu wanasema pale ni stendi, ni stendi, lakini pale bado hapajawa stendi rasmi. Na ndio maana hata kama ushuru yanachukuliwa mabasi tu, hakuna banda linalotozwa ushuru hata moja, wala mtu anayechukuliwa kodi yake hata mmoja, hakuna. Na kama kuna mtu anachukua kodi pale eti kwa sababu anasema serikali inachukua kodi, ni muongo. Anatakiwa afuatiliwe, akamatwe, ajibu tuhuma zake. Hakuna banda linalotozwa ushuru wala hakuna banda linalochukuliwa pesa na serikali. Mtu aliyokata kitambulisho chake cha ujasiriamali anafanya biashara zake.